Kijana unayenisikiliza, usisahau ulikotoka. Vijana wengi sana wanasahau historia. Usisahau ulikotoka. Wewe unategemewa na familia yako. Kwa sababu ninaongea na ulimwengu wote kupitia mtandao. Kuna wale ambao mmetoka mazingira ambayo ulipoenda shule walikuketisha wakakwambia kabisa, mwanangu, unaona tumeuza shamba. Na wazee wa zamani walikuwa na lugha ya kuongea, sijajua walifundishwa na nani. Yaani walikuwa wanaongea vice versa. Unashangaa mama yako anakuambia, mwanangu ninaenda sokoni, sawa, hizo sahani nizikute hapo. Yaani hapo anamaanisha eti uziondoe, ila amekwambia nizikute hapo. Mwanangu sasa ninaondoka, ninaenda kanisani. Sasa nikirudi, nikute uwanja haujafagiliwa. Yaani ndivyo anavyosema. Kwa tuliketishwa tukaambiwa, mwanangu naona nimeuza shamba, sasa nenda kaichezee hela. Yaani wazazi wamekaa. Unajua mimi nilikuwa sijaelewa maumivu ya wazazi wanaoyapitia. Sasa hivi baada ya kuanza kusomesha ndio nimeelewa maumivu tunayopitia wazazi. Umewekeza nguvu kubwa, umewekeza tegemeo kubwa juu yao. Halafu kabisa umeshauriwa kijana kwamba nenda mwanangu, tunakutegemea. Umetokea Kiabakari, nenda. Umetokea huko Rubondo sijui Geita, nenda mwanangu. Umetokea sijui wapi huko Kigoma wapi, nenda mwanangu, nenda kasome. Halafu nafika unajifananisha na wenzako.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.